Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sos. Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Mimi nataka kuambia Wakenya, naona kama hii hesabu inawasumbua sana mpaka Kima anakuja kuwapigia hesabu hapa. Hii hesabu inawasumbua sana. Nataka niwaambie hivi. Mkitaka kuamini kile nawaambia, mfanye hivi. 2027 siku ya election, nyinyi wote msiende kupigia Ruto. Nyinyi wote mpigie opponent wa Ruto. Alafu tuone nani atatangazwa. Nawaambiaga kila siku Ruto sahi anahitaji tu kura ya watu wangapi? Watu watatu Kenya mzima. Ruto anahitaji kura ya Jose Camargo. Ruto anahitaji kura ya Chebukati mwenye atamtangaza. Na Ruto anahitaji kura ya Mjaluo na mawe nyuma yake. Only that. Watu wengine pigeni tu kura mahali mtapiga. Lakini mwenye atatangazwa, hata huyu ukiuliza huyu mtoto anajua. Mwenye atatangazwa huyu anajua. Juu hakuna Chebukati mjinga mwenye anaweza tangaza mtu awache Ruto. Ati sasa Ruto achukue sword. Ati ndio hii anapelekea Natembeya. Ati Natembeya amenishinda. Surely. Wakenya bwana, mkuange serious. Umejua nimekuwa nikiambia watu hapa. Nimekuwa nikiambia watu hapa. Unaona hao wenye mnasema ati watasimama president? Mtu kama Matiang'i ama Natembeya. Uwasimamishe tu hapa. Na usimamishe Ruto hapa, waangaliane tu 1 minute. Natembeya anaanguka na anakufa. Ruto macho yake si ya kuangalia mara pili. Ule mtu hata wewe sahi danganya Natembeya atembee, lakini hata wewe huwezi kubali baba yako ashindane na Ruto, najua. Kwa sababu unajua ataangushwa. Kwa hivyo hapo mimi nimemalizana nayo. Point number 2, hii mambo ya masomo ati watoto wamepita shule. My friend, wacha kusikia wivu na mtoto ya mwenzako. Mtihani watu wamepita. Sasa sasa hii mtoto amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Mtoto amepata marks yake mzuri. Mnasema ati, "Oh, huyo mtoto ameibiwa mtihani." Hapa kwa bunge kuna mtu hajasoma class 1, lakini alienda kufanya mtihani akapata 401. Alipata aje? Wacheni mchezo bwana. Wacheni mchezo. Wacheni mchezo hapa. Mtu amesoma. Mtoto ya mtu amesoma kuanzia class 1, nursery, class 1 to 8. Atoke 8, form 1, form 2, form 3, form 4. Akipata 400 marks, ati ameibiwa mtihani. Ala, mtu anatoka class 1, term 1, anawacha shule. Anakaa miaka 28. Anakuja anatusi Ruto hapa, anaenda anakaa kwa kona ingine anafanya mtihani. Ati huyo mtu akipata 401 ati amepata ya haki. Kama kuna mtu anafaa kushikwa hii Kenya ni huyo mtu. Mtu wa kuiba mtihani, na siogopi kusema, mwenye aliiba mtihani ni Machogu na aliibia Nuru Okanga. Mimi hata uniconvince miaka ngapi ati Nuru alipata 401 marks. Ai bwana. Hata pale ya kuandika jina alipata hiyo kweli? Hiyo ya juu alipata? Kwa hivyo tuache mchezo. Nikimalizia point yangu ya mwisho. Hii mambo ya polisi bandia. Hii mambo ya polisi bandia. My friend, sisi wakati tulikuwanga nje ya serikali, polisi bandia zilikuwa zimejaza Kenya. Mpaka kulikuwa wengine walikuwa wanaitwa business community. Mtu ako na rasta na ako na uniform ya polisi. Na ukipita hapo unapigwa rungu. Round hii sisi pia tuko kwa serikali na mawe. Wacha sisi pia tukue serikali bandia. Round hii ukileta tu kichwa hapa ati haki yetu maandamano, Ruto atakuletea mapolisi Wajaluo wenye wamebanja sura, Wajaluo na Wabukusu. My friend, unapigwa na ongeleshwa Kijaluo, omera bwana. Round hii ni kufinish kumalo. Sisi pia tumepigwa sana. Mimi nashangaa na mtu mwingine hapa anasema ati vijana wengine walikuwa abducted. My friend, nyinyi mnaongeanga vitu hamjui. Omosa alikuwa abducted hawa, muliona venye Omosa alitoka kwa jela? Muliona? Mtu anatoka ni kama gari yenye inapelekwa panel beating. Ala, mtu anakuja hapa, anasema ati mimi nilikuwa nimeabductiwa, nimewachwa Western. Nikatoka hapo nikaenda Ngoma. Nikadance, nikawin msichana. Sijui Mluhya akanipea longi nikachange. Mluhya ako na longi ya kupea mtu? My friend, wacheni hii mchezo yenu.
Umejua ukitaka kujua ile kabila ambaye imetuletea shida Kenya ni hii kabila inaitwa Waluhya. Wacha nimalize. Sawa sawa. Wacha nimalize. Wacha tu nimalize. Aya, sawa, nimewacha. Wacha nimalize. Dakika moja tu. Okay, nasema hivi. My friend, tuwache kupimwa akili. Tuwache kupimwa akili. My friend, tuwache kupimwa akili. Yesu wa Tongaren Mluhya. Jehovah Wanyonyi Mluhya. Goliath Mluhya.